Kaa tayari kwa stori ya kusisimua ya Adam na Eva. Msimuliaji ni ErickMichael. Mungu alimuumba mwanadamu kwa udongo na kwa mfano wake, na pia aliweza kuumba mazingira mazuri. Katika bustani ya Eden kulikuwa na miti ya kutosha ambayo ilitoa matunda mazuri, lakini kulikuwa na mti katika hiyo bustani uliitwa mti wa mema na mabaya. Adam aliruhusiwa kula matunda ya miti yote isipokuwa mti wa mema na mabaya. Mungu aliona Adam yuko peke yake katika hiyo bustani, na Mungu akaamua kumpa msaidizi ambaye atangeweza kumsikiliza Adam. Ilipofika usiku, Adam aliweza kulala na Mungu akamtoa mwanamke katika ubavu wa Adam. Siku ya pili Adam alivyoamka alishangaa kukuta mwanamke mzuri, akasema, wewe umetoka ubavuni mwangu. Akamuita Eva. Katika bustani hiyo wote walikuwa uchi na waliishi kwa amani bila ya kuwa na uoga wowote. Lakini ilipofika siku moja, Shetani alivaa nyoka na kwenda kuwajaribu Adam na Eva katika hiyo bustani. Shetani akamwambia Eva, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafunuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika, basi akatwaa tunda katika mti ule akala, na akampa Adam, naye akala. Walipokula wakajiona kuwa wapo uchi na wakajificha kwenye vichaka. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Mungu akasema, ni nani aliyekwambia kuwa upo uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokwambia usile? Adam akasema, ni huyu mwanamke ulionipa ndiyo ana makosa. Eva akasema, ni nyoka aliyenidanganya. Mungu akasema kwa Adam, ya sauti ya mke wako ukala matunda niliyokwambia usile, ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake siku zake zote maishani mwako. Bwana Mungu akafanyia Adam mavazi ya ngozi akawavika. Mungu akawatoa katika bustani ya Eden. Basi Mungu akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Eden na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Asante kwa kufuatilia mpaka mwisho. Msimuliaji ni ErickMichael. Subscribe na usisahau kulike channel hii ili na wewe urudi katika bustani ya Eden pale Yesu atakaporudi.